West TV, tazama ilivyo.
Sehemu ambayo inahitaji umakini mno, bila shaka ni sehemu hii ya pili, kutokana na sababu kwamba nina magwiji wawili, tajriba si tajriba, umri si umri, na vile vile ukuaji wa Kiswahili upo katika kiwango tofauti kabisa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima nijizatiti zaidi katika sehemu hii ya pili. Karibu mtazamaji katika sehemu hii ya pili. Ameondoka pale Aziz Idd Aziz na wimbo wake unakwenda kwa jina kama Kiswahili Kitukuzwe. Bila shaka lugha adimu, lakini ainati kabisa, lugha ambayo sisi tushavalia tu tayari kuweza basi kuisukuma katika upeo mwingine tofauti. Karibu mtazamaji, Dawati la Lugha ya sehemu ya pili. Sehemu ya pili na ya mwisho kwangu. Atakuwepo sehemu ya tatu Palinyang Gabriel kufanikisha sehemu hiyo na mwalimu Otieno akizungumzia maswala mbalimbali. Ninao walimu bila shaka magwiji majina tajika. Upande wa mwisho kabisa naye Bi Opondo Roselida ambaye ni mkuu wa idara katika shule ya upili ya Namachanja. Karibu sana bibie katika kipindi hiki hii leo.
Asante.
Katikati ninaye Profesa Msarifu bin Bashashi ambaye vilevile ni mwalimu mwenye haiba yake, profesa na mtafiti na vilevile mkuzaji wa lugha tukufu ya Kiswahili. Karibu sana Profesa Msarifu.
Asante, asante.
Hali vipi Bi Opondo?
Hali iko shwari, hamna wasiwasi yoyote.
Naam. Aha. Katikati Profesa?
Hali nzuri kabisa baada ya kupumzika tangu wakati ule.
Naam. Naam.
Naam.
Hali ya mafuta nyinyi naona ni kama haijawaathiri, mnatabasamu sana, tuache hayo lakini. Na tuje katika masuala ambayo tunayaangazia leo. Mtazamaji, katika sehemu hii pana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunagusia misamiati ya hapa na pale kidogo, tunagusia vile vile tafsiri kidogo hapa na pale, lakini siku zote tunakupatia wewe nafasi ya kwanza, kumaanisha kama una swali lolote ukalituma katika 22833 kiarafa, ama ukawasiliana nasi kupitia barua pepe dawatilalugha@gmail.com, ama ukawasiliana nasi vile vile kupitia Facebook na Twitter. Bila shaka maswali yako tunayapatia kipaumbele. Na pale pale mabingwa, kuna maswali ambayo yaliibuliwa katika kipindi kilichopita, ambayo tutaanzia pale pale. Kuna swala kuhusiana na ona, tazama, angalia, maswali ambayo yaliweza kuibuka baada ya sie kuweza kuangazia wakati ule mwingine swala la kusikiza na kusikiliza. Sasa pana maswala haya ambayo yameibuka. Bi Opondo, labda tofauti yoyote kati ya ona, tazama, angalia?
Nitaanza na neno hili ona. Ona ni kukitazama kitu kwa kutumia macho. Ona, kutazama kitu kwa kutumia macho au kupata fahamu ya kitu kupitia hisia.
Naam.
Hiyo ni ona. Kisha neno hili la pili tazama, kuelekeza macho kwenye kitu fulani ili kukiona. Unaelekeza macho. Sasa hauna ati utatambua kwa kutumia hisia. Kisha au kumtunza mtu kwa kumtimizia mahitaji yake.
Naam.
Hiyo ni kumtazama, unaweza kuwa unamtazama mzazi. Mwisho angalia, lenga macho kwenye kitu ili kukiona. Ni kama tazama, unalenga macho kwenye kitu ili kukiona.
Naam.
Au kuangalia ni kukimu pia au kutunza.
Kwa hivyo inawezekana kwamba nakutazama na vile vile nakuona.
Nafikiri ni hayo.
Hilo ni swali la tuliache hapo hapo. Profesa, unaunga mkono maelezo yake, na kama uungi labda maelezo yako yepi?
Naunga mkono, ila ni kuongeza tu katika kule kuona.
Naam.
Kuna pile kuona ambapo mtu anaishia kuoa na maono, hali inayomjia mtu. Alafu pia kuna hali ya kuona katika ndoto, maono yamjie mtu wakati wa usingizi, kulala.
Naam.
Hapo nimemaliza.
Lakini yale mengine una maelezo yake sawa.
Yale nimeunga mkono, yale iko sawa, nimejiongezea tu.
Naam, sawa. Aha. Kuna neno jingine ambalo liliibuliwa, neno hasa.
Kabla ya hapo,
Naam.
upande wa tazama kuna la kuongezea kule kutazama, hali ya kuangalia jambo vile lilivyo, tukapata mtazamo.
Naam.
Ana mtazamo gani? Naam.
Naam, tuje katika neno hasa haswa. Kama lipo ambalo ni kosa mtatuarifu, kama yote mawili ni visawe mtatupasha vile vile. Na kama kuna moja na maana tofauti na jingine vile vile ni sawa. Labda niende moja kwa moja kwa profesa kutokana.
Hiyo sehemu nafikiri mwalimu akianza sawa tu, kwa sababu hiyo kazi ya shuleni. Hii ni kazi ya shuleni hiyo.
Naam, Bi Opondo.
Labda kuwe na sababu maalum.
Hasa ni kusema kweli kabisa. Kwa mfano, bila wasiwasi, unakuwa bila wasiwasi, unasema hayo ndio niliyosema hasa.
Naam.
Narudia, hasa ni kusema kitu bila wasiwasi. Lakini haswa profesa atanisaidia haswa.
Naam. Aha.
Haswa hutumiwa kufungamana na Uswahili katika lahaja za Kiswahili. Kwa hivyo kwa kuwa ni Kiswahili linakubalika. Na natumai wakati huu tukiangalia, iwapo tutarejea zile kamusi za ambazo ni pana sana, naweza kuta kwamba huenda ikawa linakubalika zile ambazo nilitaja wakati ule mwingine, zile kamusi kubwa za kurejelea, ambapo tunaangalia kwamba hizo kamusi zitatusaidia kuziba mapengo katika lugha ya Kiswahili sanifu.
Naam. Naam. Kwa hivyo haswa umesema linakubaliwa kumaanisha kwamba ni kisawe cha hasa ama lina maana tofauti. Wanaweza wakakitumia kama kibadala.
Ni kisawe.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ni kibadala, unaweza ukatumia haswa au hasa, ndivyo unavyomaanisha.
Naam.
Mgomba kofi ni neno ambalo naam.
Kabla ya hapo pia labda kuchawiza, tumekuwa na hasa tukaona pia haswa.
Naam.
Alafu kuna hasa huwa linakuja katika mazungumzo. Hasa. Yeah.
Lipo, linamaanisha nini kama lipo?
Hilo ni kuthibitisha kwamba hasa hasa
Aha. Naam. Unamaanisha a mara mbili pale mwisho.
kuthibitisha.
Aha.
Naam.
Mgomba kofi, swali hilo liliulizwa na kama sijakosea mwalimu Jeremia Andale akitaka kujua mgomba kofi humaanisha nini. Bi Opondo?
Mgomba kofi kulingana na utafiti niliofanya ni mmea wenye majani mapana kama mgomba ambao hutoa viazi vinavyofanana na magimbi. Katika lugha ya kawaida tumechukua neno hili nduma, tunalitumia katika matumizi ya kawaida, lakini hilo si Kiswahili sahihi. Kwa hivyo ni ule mmea nimesema wenye majani mapana kama mgomba ambao hutoa viazi vinavyofanana na magimbi, ni mmea.
Naam. Profesa?
Alivyosema hapo, labda tu kuchangia ni mahali pa magimbi. Katika maelezo ya mwalimu huenda ikawa labda mtazamaji msikilizaji asipate vizuri katika maelezo sahihi, ila anaposema mfano wa magimbi, hapo magimbi ndiyo yanayoitwa kuwa ni nduma, japo si sahihi sanifu. Magimbi, umoja ni gimbi, pia inaitwa yugwa.
Naam.
Naam. Yaani kwa kufanya maelezo yaweze kueleweka. Anaweza kuja labda mtazamaji msikilizaji akafikiria kwamba labda ni mgomba kofi ndio mwenyewe ambao ndio wenyewe ambao ni unafanana ndio nduma.
Naam.
Naam.
Aha, safi. Natumai kwamba sehemu hiyo mtazamaji umeweza basi kumakinika kweli kweli. Labda kwa dakika hizi zilizosalia tutaangazia mada ambayo tumekuwa tukiangazia juma lililopita na tulihitimishia katika sehemu kwamba viwango vya lugha ya Kiswahili katika shule za upili si viwango vya kuridhisha na haviwezi vikalaumiwa moja kwa moja kwa mwalimu wa shule za upili kutokana na sababu kwamba wanatia bidii, wanajaribu, lakini labda kutokana na matarajio ya mtaala na vile vile shughuli nyingi, wakati mwingine wanakuwa na changamoto ya kuweza kusaidia labda wanafunzi kuweza kukua katika lugha hiyo. Na tukawa tunazungumzia vile vile shule za msingi tofauti iliyopo, lawama ambazo zinatolewa kuhusiana na walimu wa shule za upili na kadhalika. Na labda pale inanipeleka katika suala jingine la dhima ya lugha tukufu ya Kiswahili. Bi Opondo, labda tuanzie pale.
Dhima ya lugha tukufu ya Kiswahili. Kwanza nitaanza kwa kufafanua neno hili lugha, kwamba lugha ni mfumo wa sauti na ishara zinazokubaliwa kutumika katika mawasiliano baina ya wanajamii, na katika jamii yoyote ile kuna lugha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo dhima ya lugha tukufu ya Kiswahili, Kiswahili ni lugha ya taifa haswa nchini Kenya. Ina dhima nyingi. Dhima kwa lugha ya kawaida ni ule umuhimu, majukumu ya lugha ya Kiswahili. Nitaanza kwa kusema ya kwamba jukumu au dhima ya kwanza ni mawasiliano. Lugha ni muhimu sana kwa kupitisha ujumbe kutoka kwa mzungumzaji au mwasilishaji hadi mpokezi kuhusu mada fulani. Bila lugha hatuwezi tukawa na mawasiliano. Kwa hivyo Kiswahili kinatusaidia nchini katika mawasiliano. Dhima ya pili ni kitambulisho cha jamii yetu. Kumbuka ya kwamba upekee wa jamii hujitokeza kutokana na lugha wanayoitumia. Kwa mfano, unapozungumza Kiswahili, umeenda nchi jirani, nchi tofauti, itatambulika ya kwamba wewe umetoka sehemu gani Afrika Mashariki hiyo. Hicho ni kitambulisho cha jamii.
Naam.
Tatu, nitasema lugha huelekeza fikra za mwanadamu. Lugha hutuwezesha kujua jinsi binadamu anavyowaza. Kila binadamu kabla ya kutenda au kuzungumza jambo huwa ameliwazia. Kwa hivyo anapozungumza tu, haswa kutumia Kiswahili, tunajua fikra zake. Lugha pia huwasilisha hisia za binadamu. Binadamu hutaja namna anavyohisi ikiwa ni pamoja na furaha, huzuni, mapenzi, chuki na kadhalika, kama kuna ugomvi kupitia kwa lugha. Lugha hutatua mizozo. Nakumbuka ya kwamba mizozo izukapo watu hujadili kupitia kwa lugha ili kufanya maamuzi ya kuwapatanisha watu au makundi yaliyozozana. Mahakama hutumia lugha katika kudadisi na kukata kesi.
Naam.
Pia lugha huelimisha. Mafunzo ya taaluma haswa Kiswahili na shughuli za kuimarisha hutolewa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lugha pia huunganisha jamii. Wanajamii, lugha huwapatanisha na kuleta uelewano miongoni mwa wanajamii. Utapata watu wa makabila tofauti haswa nchini wanapozungumza lugha hii ya Kiswahili wanaunganika, wanakuwa ni kama kitu kimoja.
Naam.
Lugha hujenga jamii. Kupitia kwa njia hii ya kuunganisha jamii, inajivunia lugha yake na kuionea fahari. Kupitia lugha kuwahimiza na wanajamii kushiriki katika shughuli za kimaendeleo na udumishaji wa amani na mshikamano. Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Pia lugha hueneza na kuhifadhi utamaduni. Huwa ni chombo mwafaka cha kuendeleza na kudumisha shughuli, kanuni, desturi na mila zinazoongoza jamii.
Aha. Labda nishikie pale pale, tayari ushaangazia dhima kadhaa na hili linaleta kwa profesa hapa. Amezungumzia swala la mawasiliano kwamba ni kipengee muhimu kinachotumiwa katika mawasiliano ya kila siku, katika shughuli za kila siku. Katika utafiti wako hapa nchini Kenya, ni kwa kiwango gani lugha ya Kiswahili inatumiwa katika mawasiliano ama katika shughuli za kawaida kuweza kuwasiliana? Kwa tathmini yako, hali ilivyo hapa nchini Kenya?
Naona kuwa una visehemu chini ya mada yetu ya leo, japo mwalimu ameelezea kwa mapana na marefu.
Naam, bila shaka. Naam, naam.
Yeah. Uko hapo hapo kwenyewe,
Naam.
rejea pale.
Swali langu bado pale pale, ni kwa kiwango gani lugha ya Kiswahili tunaitumia katika mawasiliano hapa nchini Kenya, ukijaribu kulinganisha na labda mataifa mengine, jinsi lugha zinazomilikiwa na mataifa mengine zinatumiwa katika mawasiliano, ni kwa kiwango gani lugha ya Kiswahili tumeitumia hapa nchini Kenya katika shughuli za kawaida za kila siku?
Kiwango cha Kiswahili kiko juu katika matumizi, kwa kuwa ukiangalia hasa tukisema kwa mfano kwa ufupi, wanasiasa huhitajika kutumia Kiswahili mara nyingi, ila huwa katika ule udhaifu kutoweza, ndio huwa analazimika kutumia Kiingereza katika biashara, katika shughuli nyingi.
Naam.
Ninakisia 80% ya Kiswahili kinatumiwa nchini, ila tu ile tuache kando ile kasumba kuona kwamba labda Kiingereza ndio lugha ya kusikika sana. Hiyo kutokana na watu kutoweza. Utakumbuka vizuri kwamba wakati wa mazungumzo kuna wale ambao huanza mazungumzo katika Kiswahili, ila wakafika mahali wakashindwa, wakaanza kuchanganya ama karejea Kiingereza. Kwa kusema kweli, kuna watu wanatamani wajue Kiswahili vilivyo wakitumia. Ile dhana ya kuona kwamba Kiingereza ni muhimu, hiyo ni dhana imepita na wakati. Na sasa hivi Kenya, najua hii dhana imeingia Tanzania kwa sababu Tanzania bara, kwa sababu wale vijana ndio wameamkia Kiingereza kiko wako, lakini Kenya Kiswahili kina nafasi yake. Naam.
Karibu nielekee katika swali jingine pale pale, lakini labda ni uzi ambao tutauchukua sana kuhusiana na swala la misamiati, uwepo wa misamiati ya kutosha na kadhalika, lakini labda hili ni swala la mada nyingine tofauti ambayo labda tutakuwa tunaivalia njuga wakati mwingine. Lakini kando na dhima mbalimbali ambazo ameziangazia, na nafurahi kwamba profesa ameweza kuelezea akisema kwamba Kenya hali si mbaya.
Tulikubaliana Jumamosi iliyopita kwamba pana uduni fulani katika shule za upili, kwamba misamiati ambayo ilikuwepo shule za msingi inafika shule za upili, baadhi inadondoshwa ama inadondoka labda kutokana na kule kutotiliwa mkazo. Swala hili tutalisuluhisha vipi, Bi Opondo, kwa ufupi mno, swala la uduni wa lugha katika shule za upili?
Swala la uduni wa lugha katika shule za upili narejelea ni kwa wanataaluma wenyewe. Sisi kama walimu tunatakikana kusisitiza haswa matumizi ya Kiswahili shuleni. Pili, tunatakikana kuwapa wanafunzi mazoezi haswa katika insha na katika kazi zingine za Kiswahili, tuwape mazoezi mengi na ya ziada.
Naam.
Sisi kama walimu tukichukua muda kusahihisha kazi hizo za wanafunzi na kuwakosoa, nao pia wataendelea kuimarika katika lugha hii ya Kiswahili na ile misamiati itaendelea kukuzwa.
Naam. Aha. Aha. Unahisi kwamba vile vile labda baraza la mtihani linafaa kuweza kubadilisha ni vipengee gani vinatiliwa maanani, vipengee gani vinasahihishwa, labda kwa mfano katika insha?
Katika insha mimi mwenyewe si mtaalamu, sisahihishi insha, lakini nitasema hivi ya kwamba katika insha tunatakikana katika shule za upili nasi pia tusisitize ile msamiati haswa inayotumiwa katika shule za msingi.
Naam, naam.
Nilisema awali ya kwamba katika shule za msingi wale walimu wa shule za msingi wamesisitiza na wanatahini insha kila mara, lakini inapofika katika shule za upili, labda kwa sababu ya upana wa kazi, hatutahini insha, hatusisitizi uandishi wa insha kabisa kabisa. Na iwapo katika baraza la mtihani labda watahini nao wasisitize kule kuwepo kwa misamiati inayofaa na watuze wanafunzi vilivyo.
Profesa Msarifu, swali lilo hilo, uduni wa Kiswahili katika shule za upili labda.
Udhaifu hasa wa Kiswahili, naona kama neno uduni haliniingii vizuri sana akilini.
Naam. Naam.
Udhaifu, hali isiyoridhisha Kiswahili katika shule za upili, na hasa sehemu hii niliyokuwa naangalia ni sehemu ya tendwa.
Naam.
Naposema tendwa, si kutendesha, sio hali ya kunyambua kitendo tenda.
Naam.
Ni tendwa ambacho ni kitenzi, remedy, kutafuta suluhisho, masuluhisho baada ya hali kuwa ni mbaya. Sasa unapo na labda kigusia mahali pa baraza la mitihani. Baraza la mitihani tayari kuna kigezo kinachosema kuwa kigezo cha msamiati wa hali ya juu. Sasa ni watu wenyewe, wataalamu wenyewe. Na hili nikumbusha wakati mmoja tukiwa na sasa wakati huu mfanyikazi wa baraza la mitihani alikuwa mhadhiri, akawa anazungumzia mambo ya kwamba wameonelea kwamba msamiati waangalie tu mambo ya uzito wa hoja za mtu, lakini baraza lenyewe lina hicho kigezo cha kuwa na msamiati. Msamiati unatakikana unafaa wa hali ya juu, maana kila msamiati.
Naam. Lakini kigezo hicho tumeona wakati mwingi kimepewa chini ya theluthi moja ya alama, labda alama 3 kati ya alama zote 20. Utapata kwamba hoja anazotoa mwanafunzi tayari zinampatia nafasi ya kupita mtihani bila hata msamiati. Kwamba hoja labda ni alama 12, 14 kama sijakosea, chini ya 20, alafu zile alama 6 zinagawanyishwa katika sehemu hizi nyingine. Kwa hivyo wapata msamiati labda una alama 3 ama alama 2 kati ya 20. Huoni kwamba tayari kwa mwanafunzi anapoona hali hiyo ya usahihishaji na muashiria kwamba msamiati si kigezo kikubwa mno cha kuweza kumtaabisha?
Nimefurahia hapo. Labda nirushe kwa Bi Opondo kidogo kuthibitisha hapo kidogo tu, kidogo tu mahali pale pa alama zinatozwa kwa msamiati
Naam. Alama, naam, naam. Bi Opondo, swali langu lilo hilo kwamba alama za msamiati hazijatiliwa maanani mno, pata alama 2 ama alama 3 kati ya alama zote tarajiwa 20 katika insha, kwamba alama nyingi zipo katika hoja.
kidogo tu kwa ufupi.
Hoja labda alama 12, wakati mwingine 10 na zaidi ya 10.
Ukweli ni kwamba uzito wa alama uko katika hoja na sio msamiati.
Naam.
Kwa hivyo ndipo maana nilisema ya kwamba natakana mada hii ya msamiati au sehemu ya msamiati nayo isisitizwe na alama pia ziwe zinatuzwa kulingana na msamiati ambao mwanafunzi amefanya nini au mtahiniwa ametumia. Na kwa sababu sisi tunatuza hoja, tunasisitiza hoja, kwa hivyo tumeegemea upande wa hoja sana kushinda ule upande wa msamiati, hatutilii maanani.
Msamiati. Naam.
Nashukuru sana, hata nafurahi pia vile umeleta maswali yako, nafurahia kazi yenu. Hapo ni kweli kabisa. Kwa labda kumuuliza Bi Opondo, kwa maoni yako unaona kama baraza lingefanya namna gani?
Kulingana ingekuwa na alama kama 5 ama vipi? Kwa sababu kuna vigezo vingine pia mbali na hoja.
Bali na hoja, bali na msamiati, hati na kadhalika.
Msamiati tu wenyewe wewe msamiati wange maoni yako ingekuwa alama ngapi kama si 3?
Nafikiri alama labda alama 4, 5. Pia wasipeane alama nyingi kwa msamiati.
4.
Kumbuka kuna wale wanafunzi ambao wanatoka mashinani sana na hawana uwezo wa ule msamiati sana.
Naona swali hilo linatupeleka katika mada nyingine kwamba
Ambayo inapanuka. Ila
Uswahilini pia pana matabaka, kwamba huyu labda ni wa mjini, kwa hivyo tumruhusu msamiati.
sasa hapo kimtihani hapa Kenya jambo hilo haliko kimtihani.
Naam, naam, naam.
Huwa nachukua kijumla, lakini nitagusia kitu.
Aha, naam, aha, aha.
Nafikiri amemaliza nilichotaka.
Hapo kwako Profesa.
Ni kwamba kusema kweli japo zile alama za msamiati ziko chini, lakini msamiati ni muhimu, ndio lugha.
Naam.
Nakumbuka wakati mwingine nikifanya utafiti shule za upili miaka kadhaa iliyopita kule nyuma, nikaambia mwalimu mmoja, aliniuliza kwamba je, sehemu gani ambayo nataka nitilie maanani sana ninaposomesha? Nikamwambia insha. Na sikumfafanulia, huenda ikawa labda alishangaa, lakini insha inabeba mambo yote. Insha hapo ndio lugha inaonekana. Mwalimu, si namna hiyo.
Ni kweli.
Iwe ni ufahamu, maana insha itaonyesha kwamba huyu mtoto lugha yake kwa namna gani.
Namna gani?
Kwa hivyo insha japo inaonekana namna hiyo, uandishi huo unapokuwa mara kwa mara utasaidia kujenga sehemu nyingine za lugha. Hata kama ni kitu kama hicho utajenga. Kwa hivyo insha ni muhimu.
Naam.
Labda tu ninapochangia kidogo, labda upande wa kusema kwamba kuchukua kusahihisha insha walimu wa shule ya upili bado ni kazi ngumu. Labda mpaka tufanye mipango, Mungu akitujalia wakati mwingine kupitia kwa Bi Opondo na walimu wake, tukiandaa kongamano tukakutanisha walimu pamoja, tukatafuta mbinu mwafaka za kuweza kutatua hilo tatizo ili waweze kuwa wanasahihisha insha, tukijua kwamba majukumu mengine yako.
Naam.
Naam.
Aha. Swali langu bado nitalirejesha kwako Profesa, nahisi kwamba hujaliangazia nilivyotaka, kwamba masuluhisho ama ulivyosema tendwa, mwisho wa siku pana udhaifu kama ulivyosema, tulivyosikizana katika kipindi kilichopita katika shule za upili.
Naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
Kitu gani kifanywe hasa kuweza labda kuimarisha viwango?
Viwango vya lugha.
Naam.
Kitu cha kwanza ni walimu, tunaona kwamba tutafute mbinu nao pamoja ili kazi ifanyike inavyotakikana.
Naam.
Tunajua wana majukumu, yaani wafanye, na itabidi kwamba kutafute mbinu. Kwa mfano kuna mbinu ambazo mimi nazifahamu za kuweza kufanya kazi iwe afadhali kwa kukasimu, yani kasimu delegation. Wanaweza kukasimu kazi fulani fulani, ikawa wanafunzi wanashikilia na kazi. Maana si lazima kwanza huu mtaala mpya, si lazima mwalimu alishe kila kitu.
Naam.
Mwalimu nafasi yake ni kushirikisha wanafunzi. Akiwashirikisha ataona sehemu gani ambazo anaweza kushirikisha wanafunzi, ikawa kazi yake imekuwa nafuu. Hata insha zenyewe nilivyokuwa nagusia wakati mwingine, insha zenyewe mwalimu Bi Opondo, labda kama utaweza kukubaliana nami, labda ukiandaa wanafunzi wako wazuri, yeye ana wanafunzi labda 60 ama 70 hivi, akiandaa wanafunzi 10 bora akawatayarisha kule wanaweza kufaa pia kuangalia insha za wenzao, mwenyewe akapitia pale. Sasa ikawa kazi yake ni kuangalia insha za wale wanafunzi bora, anawaandaa, wakishapitia nyingine alafu anapitia kuona vile kazi. Na hilo jambo pia wanasaidia wanafunzi, maana wameshirikishwa, wanajijenga.
Naam.
Naam.
Aha. Muda wangu tayari ulikuwa bado na Naam, naam.
Naam. Labda tu upande wa wanafunzi sasa, wanafunzi nao itabidi, ninavyoona wanafunzi sioni kama wanaangalia ile mambo ya alama, sidhani. Wana haja wajue lugha yao iendelee. Ninavyoangalia sio kwamba mambo ya alama.
Aha.
Lugha yao iendelee, wawe na lugha bora.
Naam. Aha.
Natumai na naam.
Muda wetu tayari ushayoyoma, kumaanisha kwamba baadhi ya masuala huenda tukayaangazia katika kipindi kijacho ama vipindi ambavyo vipo mbele yetu majaliwa, kama tutakuwa wenye siha. Swali la kwa ufupi kabisa, Bi Opondo na vile vile Profesa, mwanafunzi anayemaliza kidato cha 4 nchini Kenya, anaelekea katika vyuo vya kadri ama vyuo vikuu, anakuwa na Kiswahili, anakuwa na utayari wa aina gani? Anakuwa yupo katika kiwango gani katika lugha ya Kiswahili kuweza basi kuweza labda kukabiliana na ama kuweza kusomea Kiswahili katika kiwango hicho cha chuo ama vyuo vya kadri? Mwanafunzi anayeondoka sasa shule za upili anakuwa yupo katika kiwango gani?
Nitasema hivi, kiwango ambacho mwanafunzi yupo ambaye amemaliza shule ya upili akielekea katika chuo hayuko katika nafasi nzuri sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ule mtaala ambao umesisitizwa Katika shule za upili haumwandai mwanafunzi katika chuoni kuanza kusomea Kiswahili. Wahadhiri wanalalamika ni kana kwamba wanaanza upya, kwa sababu mambo kama vile afonimu, fonetiki, isimu hayajafundishwa na hayajasisitizwa sana katika shule za upili. Kwa hivyo wahadhiri wanalaumu walimu wa shule za upili, ilhali mimi naona udhaifu upo kwenye mtaala ambao hatuwaandai wanafunzi katika shule za upili kusomea Kiswahili kukiendeleza katika chuo, ilhali sisi tunasisitiza tu masuala ambayo yatatahiniwa na baraza la mtihani nchini.
Naam.
Hapo kuna udhaifu mkubwa sana.
Aha. Profesa, naona unatingisha kichwa juu chini.
Nimeridhika.
Katika utamaduni wetu ile inamaanisha kukubaliana. Ingekuwa India ningekushuku labda unapinga. Unakubaliana naye kuhusiana na swala hilo?
Sehemu hiyo sitachangia kitu, ila upande wa fasihi sasa.
Naam.
Nimekubaliana naye pale, ameeleza vizuri sana upande wa fasihi anavyosema kweli. Utakuta kwamba katika kiwango hiki cha upili wanasoma vitabu vinne,
Vitatu.
vitatu,
Kuna tamthilia, riwaya na hadithi fupi.
Hadithi fupi. Naam.
hadithi fupi vitatu. Sasa vile vitabu vitatu peke yake wanavirudia rudia rudia rudia. Nakumbuka wakati wetu sisi tulikuwa tunasoma, wakati wetu tulikuwa na fasihi ilikuwa somo peke yake. Kiswahili peke yake. Umewahi kusikia hii habari? Naam. Ulikuwa mtu unajieleza sawa sawa, unajiandaa sawa sawa. Kwa hivyo vile vitabu vitatu ambavyo wakuta kwamba la kusikitisha ni kwamba hata hivyo vitabu vitatu kuna wanafunzi wengine ambao huwa hawawezi kuvisoma, akipata mwongozo anakuwa ni basi kila kitu. Sasa hapo utakuta kwamba ukienda chuo kikuu wanaambiwa kuwa soma chochote unachopata na vitabu vingine vingi sana vingi.
Naam.
Kwa hivyo wanakuwa hata hawezi ku
Naam, asanteni mabingwa. Swali tu labda la ziada ambalo tutakuwa tunarejea nalo labda Jumamosi ijayo. Mwanafunzi anayemaliza kidato cha nne akielekea katika chuo kikuu ama akielekea katika vyuo hapa nchini Kenya, ana nafasi kiwango gani kuweza kuendeleza Kiswahili? Kwamba pana kozi kiwango gani, idadi ngapi, ama vile vile kozi hizi zinampatia uwezo upi wa kuweza kuendeleza Kiswahili, hasa yule ambaye ana uchu wa kuweza kukuza Kiswahili chake hadi upeo mwingine. Ni swala ambalo labda tutakuwa tunaondoka nalo tukilitafakaria katika labda kipindi kijacho, huenda tukaangazia swala hilo, hali ilivyo katika vyuo vikuu, katika vyuo ni watu wangapi utakutana nao na kuambia nilitamani sana kukisomea Kiswahili hadi kiwango kikubwa, lakini chuo nilichoenda kidogo sikuona mwanya huo ama niliona mwanya huo na kadhalika. Ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia katika vipindi vijavyo. Asante Profesa Msarifu bin Bashashi.
Asante.
Kazi nzuri. Asante vile vile Bi Opondo, kazi nzuri kuweza kufanikisha sehemu hii ya pili ya kipindi Dawati la Lugha.
Asante, shukrani.
Bila shaka sehemu hii ya pili tunaiacha wazi kidogo, kwa hivyo kwako wewe ambaye ni mtahiniwa huenda isikufaidi moja kwa moja, lakini kupitia kwa mazungumzo haya bila shaka kunalo hili au lile ambalo nalitia kibindoni. Mie ni Dalmus Sakali, mwenzangu Palinyang Gabriel atakuwa anaingia na mwalimu Otieno na vile vile mwanafunzi barobaro ambaye ni mkariri wa mashairi katika sehemu hiyo ya tatu. Natumai atakuwa anaangazia masuala ya ushairi au fasihi katika sehemu hiyo, masuala ya karatasi ya tatu. Shukrani na kutakia wakati mwema. Usikose kuungana nami hapo saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni na vile vile kipindi cha Ngware. Pale tunaangazia masuala mbalimbali ya siasa. Ngware bila shaka katika soka ngware ni kiatu, cheza rafu. Kwa hivyo pale tutakuwa tunacheza rafu japo kisiasa. Kwa hivyo usikose kukutana nami wakati huo. Shukran, kwa heri kwa sasa.